When they saw Jesus, they knew in their heart that he was God's own son. Simon then praised God and said, Lord, now you have given me peace so that I have seen Jesus, you rescue the world. Say amen.
Kaishaona mkoba.
Hey guys, good morning. Leo tunaenda clinic, nilikuwa namwandaa Imani. Nimemwandaa tu, nimegeuka, nimeenda chumbani kidogo, nimemkuta hapa. Kiambeni kaka ana heka heka. Alafu nimemkuta ananiangalia anacheka kama vile ni accomplishment. Wewe utaanguka. Sasa hivi nadhani amechoka, anataka atoke, ajue anatokaje. Anyways, I was not planning to vlog, lakini since nimemkuta kaka kwenye hiyo position, Mungu wangu. Sasa atapandia hiyo aquarium. Nimemkuta kwenye hiyo position kaamua tu niwaonyesheni. Anyways, ngoja nigeuze muone vizuri ndugu yenu. There he is. Alikuwa siku hizi anajua anapanda kwenye hii aquarium anakaa kwa hapo juu, lakini right now sio amegundua na huko nje. Kwa hivyo anaweza akakaa mwenyewe akaangalia huko, mmemwona? Anakaa sasa hapo amechoka. Kwa hiyo ana chill, anasimama tena kuangalia. Hapo kwa chini anaona watu yani wakiwa wanapita. Kwa nadhani anafurahi hivyo kuona watu. And kuna kama eka farm, kuna ka farm. Yeah, mwangalieni ndugu yenu huyo. Unamuona huyo akichoka anakalia hapo juu ya aquarium. Nini? I'm talking about you, yes. Guys, mambo. I'm back. Tumerudi muda kutoka clinic, but nijisahau kwamba na record. Yaani tumerudi kitambo from clinic. It's cold in Nairobi, lakini nakula hapa barafu zangu. Anyway, kama mlivyoona Imani amechoma mbili, ndano mbili, ya measles na ya typhoid kama ilivyo chini hapo. Kuna campaign sasa hivi ya kwa serikali, yani ya kuchoma hao watoto. Nadhani kuanzia miezi 9 mpaka sijui, I don't, nitaandikeni hapa wanachoma Imani. Kwa hiyo wameniuliza, by the way, sio lazima wanauliza uko sawa achomwe ama ukikataa it's okay. So mimi nimekubali achomwe. Amechoma, amerudi nyumbani, he's doing fine. Amekunywa uji, tulipofika amekunywa uji, alafu sasa hivi ndio namwekea chakula chake. Sasa hivi namwekea chakula lunch. Kama sijui niliwaonyesha nilipopita sokoni, nimepita hapo sokoni nikamchukulia mboga. Kwa vizuri. Nikamchukulia hizi. Hizi ni mboga ambazo ni kama bamia, niwaambie ni kama bamia lakini yenyewe ni majani yao na anazipenda. So nimemchukulia hizo and that's it. Kwa hiyo by the way pia nimempa, nilipofika nimempa dawa ya maumivu tu na ya maumivu na joto, inasaidia na joto kupanda. Hiyo dawa ndio nimempatia. Ndio amelala kidogo, sasa hivi ameamka ale chakula chake hiki hapa. And that's it. Nimetoa papai na avocado. Nitawaza kipi atakula baadaye. That's it. So this is our day and I'll see you when I see you.
Hey guys, mambo ya asubuhi. And yeah, this morning ninaenda mjini, ninaenda town. Nataka niende I know I can ask online ama I can do this online, I think so. I'm not sure, lakini kuna by the way, kuna sikukwambia. Kwa almost nasahau. Dhumuni la kwanza kwenda town ni nina mzigo wa mteja ambao nataka nimpelekee. Ni mteja ambaye atakuwa anachukua, and we are going also. Huu ndo mzigo wake. Hili ni box hili lina barafu za 5 za pisi zote za ladha ambazo niko nazo. Okay, huyu ni mteja ambaye anataka kuwa mteja wa jumla, hivyo anataka kuwa anachukua barafu za jumla, aya anauza huko kwake. So pia tunakutana kuongea kuhusu business na delivery na everything. That's why hii sample zake hizi za kwanza which amelipia the samples, nampelekea physical town ili pia we talk pia anione because tumekutana online. Yeah, you see? Yeah, cause batch yake nyingine, her next batch itakuwa kubwa. So, hey, I'm sorry. The following batch itakuwa kubwa. Okay, so ni vizuri kwamba anione, ni vizuri kwamba anione kabla. I thought so. By the way, she was just, yani alikuwa anaonekana kama haniamini amini, and then I just told her, since nilikuwa naenda nataka kwenda mjini, nikamwambia tu okay, fine, I'll just come we meet. And she was so grateful. Hivyo. Kwa hiyo bei ambayo nimempa from 100 pieces kuanzia piece 100. Yeah. Naenda pia nataka niende markiti huko kutafuta ukwaju. I hope nitapata ukwaju and markiti kwa ajili ya ukwaju. KRA, nimwambia nataka niende KRA ofisini kwa ajili ya nataka nitengenezewe KRA pin. I know unaweza kufanya online for Kenyans, just online na hapo hapo I think the pin inakuja, but for me non resident, non citizen. Yeah, kitu kama hicho. I think kuna vitu vinahitajika. I hope wanahitaji dependent pass. I think wanahitaji dependent. I don't know. KRA pin itanisaidia sana kupata vitu vingi kama labda kadi ya bank, ya benki. Hata kadi yangu ya benki ya chuo nilikuwa naitumia imefungiwa. Nilivyotaka kwenda kuifungua, they told me wakati nilipokuwa chuo I didn't need KRA pin. Waliniambia KRA pin. So anyway, I also have to call. Je, nimpigie? Na I'm thinking nimpigie Mama Abi, she's a Tanzania, ameishi huku muda. Nimuulize if anaweza kujua maybe the fastest way. Let me talk to Mama Abi first. By the way, let me talk to her.
Okay, nimeshaongea na Mama Abi.
Kaniambia, because even her, she has a business and yuko registered na jina yake. She told me her husband walimregister kila kitu, so anamuuliza, then she'll get back to me. Then aliniambia kuhusu alien ID. And nimwambia Baba Imani siku nyingi ani apply hiyo alien ID. Anyways, I think leo jioni I have to apply hiyo alien ID. Niangalie requirements. I think all the requirements ninazo, ni ku apply tu. I will just do it. Kama itatake muda, lakini nataka tu niwe nimesha apply kwenye system, and then I think itabidi niende immigration. I think ni immigration kupeleka labda zile hizo documents physically. Immigration, I think niende tu tukiapply leo usiku nitaenda immigration kesho. Yeah, dependent pass ninayo kama nakumbuka last year nilipokuwa mjamzito nilikuwa na apply dependent pass. Hiyo tayari ninayo, kwa hiyo ni apply hiyo nyingine. Yeah. And what else nilikuwa nataka niwaambie? That's it. Kwa hiyo naenda town since ameniambia kama nitapita karibu na KRA, I'll just get in niwaulize tu pale kwenye desk, niulize tu if I will. Yeah. And then that's it. Kwa hiyo nikukutana na huyu mteja KRA, ukwaju. Ya kuna vitu pia Afifi aliniambia niende nikaangalie Carrefour. So nadhani wakati wa kurudi nishuke. Yeah.
Nishuke hapo TRM niingie Carrefour nimuangalizie hivyo vitu vyake. Nini nimemaliza za leo zote, but I have to go. Kama earlier nikiweza kuregister kwa kuna nini kwenye system kila kitu leo usiku, tomorrow morning niende immigration nipeleke, ni get done with it. So they take time, kwa sababu saa ingine it can take a bit of time, unaweza ukashangaa hata miezi 3. Kama nanilio dependent pass yangu nadhani ilichukua miezi 3, yeah, kama matatu ama miwili na nusu ilichukua the dependent pass. Afu tena niliambiwa immigration ilivyokuwa na nani, waliniambia tena nimwambie Baba Imani aniapplyie revisit entry, revisit pass, you revisit entry, kwa sababu nina dependent pass ya kuishi huku, so nikienda nyumbani I need a revisit. A lot. Anyway, I'm not planning and you never know, things can happen. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba yeah, plan, yani katika plans hakuna plan ya kurudi nyumbani, ya kwenda nyumbani this year again. But kama juzi yesterday they buried my best friends mdogo wake, may her soul rest in peace, alikuwa buried jana. I didn't go kwa sababu ya Imani. Imani tumetoka kusafiri back to back, back to back. Kwa hiyo and nimeona kwamba right now apumzike. Nimetoka Tanzania tu like one week. Kwa hiyo tukienda afu tukaenda ushago hivyo. And sasa nimewaza tena turudi, kasema just next time. Anyway, I've been talking a lot. Let's go to town. Chips Mayai always smells like home to me. Can you see that? Here is the chips mayai and smoky and kachumbari. Hiyo hapo juu ni yeah, and kachumbari. Kachumbari nitajikia mwenyewe and yeah. See you next time. Bye.
Jackson didn't even have to try. Palmer placed the ball so precisely, he just had to let it hit his leg.
Imani.
No power, no adjustment, just stand there and nod it in.
Boss man.
Let that sink in.
Boss babe.
In just 2 years at Chelsea, Palmer's already played in 3 finals and won 2 of them, the Conference League and the Club World Cup.
Hi. Hi.
We haven't even mentioned everyone yet. There's Nicolas Jackson, who, to be honest, might not see too
Black looks the same regardless. Otherwise, there's no
Hey guys, we are outside. We are outside, tuko hapa tumemsindikiza Baba Mani kushika worms kwa ajili ya fish. Ni chakula cha fish, tuko huku tunashika worms. Je, niwaonyesheni. Unaona huko kwenye matakataka huko ambapo ni panatakiwa pawe wet wet, si ndio? Panakuwa wet wet. Ndugu yenu yuko hapa anataka amfuate babake huko kwenye matakataka. Wewe hebu acha kushika vitu. Imani, afu utaweka mdomoni, si ndio? Eh? Eh, utaweka mdomoni baada ya hapo. Ndio baba Mani anashika worms. Okay. Eh, na mbona ziko nyingi hivyo? Utakuwa uzike kwenye maji ukishazishika?
Usipoweka kwa maji zitatoka.
Guy, hilo likubwa. Yo. Let me show you the worms. Is up. No, ziko kwenye hizo sehemu damu damu hapo. Can they see? Wewe Imani.
So I'm expecting half of these to die as well. But hey, they're free.
Umeona ni hawa gold tu.
The land area was looking a bit naked, so we got... Finally, I put a little pump on the
Wametoka.
Eh?
so the heat the distributed to get the road.
Eh, wametoka lakini wengine si kwa nini hawapandi. You guys. Babe, this is not fair.
It's looking alright, and I did put the JPL, but I prefer to wait for things to look a bit more presentable rather than ugly and brown.
Ama uweke nyingi kwa pamoja. Angalia anavyomkimbiza.
Uziweke zote kwa pamoja, usiweke moja moja, ili wakati wana concentrate kula hivi wengine wanapata.
The surface was covered in plankton, and I didn't really see all the water was moving anymore.
Eka tena nyingine. Eka tena nyingine. Hii sasa una mpaka Imani anakuambia eka tena nyingine, wanakula tu hawa mako.
I had to break up the surface if I wanted to see anything, so I had these plastic plates 3D printed. They basically just fused some little windows into the water. They were for me to see the fish, but one was not enough for the plants below to get some water.
Baby huyu sio sato huyo. Kuna fish ipo kama sato.
Saturn me.
And of course, I could feed the fish through them.
Tilapia.
Na
All the plants survived except the weird one on the island, so I had to buy another one of these guys.
Hakuna tilapia. Hebu acha.
tilapia si nilimpa Steve akakako.
This will be my third attempt trying to grow something here, but third time's a charm.
Ulimpa tilapia? Aya.
The land plants were losing leaves while adapting to the water.
Huyu huko atakula chakula cha fish sasa.
I just fed them back into the system to be recycled.
Aya, ondoka. Out.
A handful of guppies was just what the tank needed next.
Papa Mani.
There was a lot of water lettuce on the surface, and they each have their own big root system, but I opted to remove most of them. It's all a balancing act, and with the dose of new swimmers, I wanted to open up some waterweed.
Hi guys, today is Sunday. I was not planning to vlog, but I'll just vlog bits here and there. Tumetoka kumsaidia Baba Mani kushika worms, anyway hatujazishika, ameshika mwenyewe. Amesikia Imani, siku hizi me and him we are twins. If nikienda sehemu nikitoka hivi analia, it's because nimemwacha. Nataka nimwekee maji, nimchemshie maji ya kuoga. Yeah. Nataka nimchemshie maji ya kuoga, afu leo jua limetoka vizuri. Ilikuwa kulikuwa kuna baridi past days, but now jua limetoka vizuri. Nataka nimchemshie maji ya kuoga. Kusikia huko nje ametambaa. Nimemfuta lakini mikono. Nimemfuta mikono and yeah. This is the water. Mwekea maji tusubiri. Hi. Nani hataki kuvaa?
Kuja hapa kulala.
Twende ukalale. Haya, mwambie good night baba.
Is our fake version of Lois in Family Guy.
Sema good night baba ma.
Number 1, Lois Season 1, Episode 13.
Naenda kulala.
This is Lois at her absolute peak.
Mani. Guys, this is the end of the vlog. A lot has happened. And right now, Imani alilala aliamka. And sasa hivi he's back. Amelala tena. Yeah, nitoka kumlaza. Nilikuwa hapa nafunga ice, maliza and nikaenda kumlaza. Mlaza nasafisha tu hapa jikoni. Then dinner tunakula leo ugali na kisambu na nyama. So mboga na kisambu, I mean kisambu na nyama tayari ni ugali tu. Tunaweza pata songa, and that's the end of the day. Thank you so much for watching. Don't forget to like kama utakuwa umeipenda vlog hii. Kama kawaida, mimi na nyinyi tutakutana tena wiki ijayo. Ciao babes.